Safari yako ya uongozi, ninakushauri uwe na hawa watu watatu. You need a mentor, a coach and a sponsor. Watu wengi tumezoeaga zaidi mentor, si ndio? Eh? Lakini kuna hao wengine, kuna coaches and kuna sponsors. A sponsor ni yule mtu ambaye will mention your name hata wewe haupo. Sawa? Kabla issue haijakufikia wewe, yaani huko ishakuwa discussed vibaya mno. Issue ni kwamba kwenye hizo discussion wewe haupo. Sasa nani ata mention jina lako wewe? Opportunity imekuja pa mtu hawezi kukusponsor hivi hivi, sawa? Eh? Sponsorship is how you will be behaving, you will be delivering, you will be acting mpaka mimi ndio convinced ku mention your name. Tuko hapo? Hakuna tena muujiza. Mentor ni yule mtu ambaye amefanya unachokifanya before you. He has been there before you. Na inawezekana mentor hata siwe kwenye the same sector. Most of my mentors are not even in healthcare. Okay? But the people that I trust. And to have a mentor, it's a relationship. Kwa sababu ni mtu ambaye you become vulnerable. Utakuwa unamwambia mambo yako ambayo yani wewe unamwambia ukweli. Sawa? Eh? So unajimwambafai, unakuja hapo unajifanya wewe sijui nini nini, kumbe wewe hamna kitu. Lakini mentor unamwambia ukweli, mimi kwenye hili eneo siko vizuri. What should I do? Mentor atakushauri. Soma hichi kitabu, fanya hichi, jaribu kile. Ni sounding board. Sawa jamani? Kwa hivyo ni vizuri kuwa na mtu ambaye atakupa huo mwongozo, manake naye atakwambia wewe usiende hiyo njia, utaingia chaka. Sawa eh? Mimi niliendaga huko kikatokea moja mbili tatu. Kwa hiyo anakuprevent wewe usiingie chaka. A coach instead, you spend more time na huyu coach. Coach ni yule mtu kwanza, inawezekana uko naye hata kwenye eneo lako la kazi. Yaani ni mtu ambaye anaielewa kazi yako ndani nje. Ni yule mtu ambaye anakusaidia. They show you the know how of doing what you're supposed to do.